Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti yanayojitokeza kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na popote pale duniani kwa ujumla. Ungana nasi sambamba kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Usahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale watakapokuwa. Leo bwana, kuna mjadala mzito sana ambao umeibuka katika mtandao wa kijamii mpaka watu wengi wameshangaa sana. Unajua, tangu kumekuwa na tetesi za Diamond Platnumz kununua helikopta, lakini pia kununua ndege yake binafsi, lakini pia na story ambayo nilikuletea ambayo anasema yeye kama yeye ana mpango wa kuanzisha shirika ama kampuni itakayojihusisha na usafirishaji wa anga ama usafiri wa anga kwa maana ya ndege na mambo mengine kama hayo. Imesema ni ndoto yake kwa miaka ya hapo baadaye, ila kwa sasa ameanza na hiyo ndege binafsi pamoja na helikopta ikiwa ni sehemu ya biashara ambayo ana mpango wa kuigeukia. Ndugu mpenzi mtazamaji, sasa leo kumeibuka tena, tunajua bwana, watu hawa ni watu ambao wamekuwa wakivutana kwa muda mrefu sana. Sasa upande wa Harmonize wameinuka na kuclaim kwamba hakuna jambo jipya, walishafanya mambo hayo kitambo kabisa na walionyesha dhahiri kabisa kwamba hawaogopi wala hawatishiwi na helikopta. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimenishangaza sana ni kwamba ujumbe wa Harmonize wa miaka miwili nyuma, tangu mwaka 2020 umeanza kujionyesha tena upya saizi. Unaonekana kwa nguvu zaidi tangu tetesi hizi za Diamond Platnumz kumiliki kampuni yake ama kumiliki taasisi ama tuseme ile kama alivyosema shirika la usafirishaji wa anga, basi watu wakaanza kuirejesha. Kwanza kabisa alianza Mwijaku ambaye yeye alionyesha dhahiri kwamba hakuna kitu kipya, kwa sababu hii kitu aliitumia Harmonize akiingia katika uwanja wa Taifa siku ya Yanga Day, na ndo chopa ambayo aliingia nayo ambako aliposti na akaandika ujumbe. Sasa Mwijaku akasema this my boy was done, ameifanya mwaka 2020 na haikuwa na mwembwe ya aina yoyote ile. Lakini pia ikaenea zaidi kwa sababu kwenye ujumbe huo Harmonize aliambatanisha na caption ambayo nimeona nikusomee ili na wewe uijue kabisa. Alisema trust me, yani niamini mimi, sioni utofauti wa bodaboda katika alama ya pikipiki na hii kitu, yani helicopter. Labda kwa kuwa hii inapita juu, boda inapita chini. Mara nyingi natumiaga kukiwa na foleni au natakiwa kuwahi mahala fulani kwa haraka. How I pulled out last Friday for my sound check and the day is today. Aliweka tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2020 ambayo ilikuwa ni Yanga Day, na aliweka saa 11 kamili Konde Boy atakuwa on stage, akimaanisha dhahiri kwamba namna ambavyo alitua Ijumaa wakati akifanya rehearsal ya show hiyo ambayo kiuhalisia ilifanyika na ilifana sana Yanga Day ya mwaka 2020. Alisema hakuona utofauti mkubwa sana ambao ulikuwepo kati ya helicopter lakini pia na bodaboda, kwa sababu ina uharaka ule ule ambao bodaboda pia huwa inawasaidia unapokuwa kwenye mafoleni ama unapotakiwa kuwahi sehemu. Sasa leo watu wamekuwa kiiposti hiyo na kudhihaki kwamba inaonekana Harmonize hathamini zile harakati za Diamond Platnumz. Inaonekana Harmonize hatishiki na helicopter. Kila mmoja amekuwa akiposti na kuandika maneno yake. Kubwa zaidi ambalo limeenea ni watu wengi wanaposti huku wakicheka kwamba Harmonize anaiona helicopter haina utofauti na bodaboda kwa sababu tayari alishawahi kuzitumia zote na aliona hakuna utofauti mkubwa kati ya vitu hivyo viwili, jambo ambalo ni uhuru wake wa kuzungumza, hakuna yeyote ambaye anaweza kumzuia. Lakini ni kweli kwamba si kila raia wa Kitanzania ana uwezo wa kutumia usafiri huo, na hicho ndo kitu ambacho kinakuja kuipa utofauti mkubwa sana. Lakini kwa upande wa Harmonize aliona, nadhani alichokuwa anakilinganisha sana ni ile kasi ya kufikia eneo husika na kumfanya afike kwa uharaka zaidi na zaidi. Sasa sambamba na hilo, watu wengine wamekuwa wakitafsiri tofauti kwamba Inaonyesha ni dharau kwa jitihada za mwenzie, lakini huku wengine wakisema hii inaonyesha kwamba hata yeye mwenyewe ana uwezo wa kununua helikopta na akaifanya kabisa kuwa mali yake. Ndugu mpenzi mtazamaji, moja kati ya vitu ambavyo tutakuja kuwaweka pabaya sana wasanii hawa ni kuwalinganisha karibia katika kila kitu, jambo ambalo kiuhalisia ni vigumu sana kufanya wafanane kila kitu, kwa sababu Diamond Platnumz tunafahamu ameshakuwa kwenye game muda mrefu na amejitengenezea faida nyingi sana, ametengeneza kitu kikubwa, japo pia Mwijaku aliweka wazi kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya saizi anunue ndege ni ile pesa milioni 850 ambayo Bwana Rayvanny Vanny Boy alimlipa, akaamua aongezee kwenye kununulia hiyo ndege, hivyo anafanya matumizi mabaya ya pesa ambayo kiuhalisia Bwana Rayvanny Vanny Boy, mtoto wa kimaskini, mtoto ambaye anapambana na ndoto zake, alimlipa, lakini Mwambino ameamua kununua ndege. Ni jambo ambalo kiuhalisia limewekwa wazi kabisa na yeye mwenyewe Bwana Mwijaku, kitu ambacho pia kinazidi kuchochea na kuipromo into a direct way issue ama tuseme sakata la Diamond Platnumz kuanzisha shirika lake la ndege. Si jambo dogo kumiliki ndege, lazima tukubali tu kwamba Mwamba anastahili pongezi na anastahili heshima kubwa sana, lakini hii pia ya kutaka kuzindua ama kurudisha jumbe ambazo zilipostiwa muda mrefu tangu mwaka 2020 kuonekana ni mpya leo na watu wakizihanikiza sana, inakuwa si jambo zuri sana, kwa sababu inaweza ikaonyesha kuchochea. Lakini pia kwa sababu hawa ni watu ambao ni mahasimu, inaweza ikawa pia inawaongezea attention na kuwafanya waendelee kuzungumziwa zaidi, lakini jambo ambalo sina imani kama lina umuhimu sana kwa majina yao. Kwa jina la Diamond Platnumz sidhani kama anahitaji sana drama za namna hii, kwa sababu tayari ameshakuwa mkubwa. Vivyo hivyo kwa Harmonize sidhani kama angehitaji drama kama hizi. Swali ni je, nani ambaye amefukua hili kaburi? Nani ambaye ameifukua hii posti ambayo kiuhalisia ilikuwa ni ya muda mrefu sana, na aliposti tangu mwaka juzi, si kitu kidogo, kwa sababu mwaka 2020 bana ni miaka miwili imekatika, tena ilikuwa ni mwezi wa 8 huu huu ambao tuliopo, kwa ni miaka miwili kabisa iliyokamilika imekatika tangu mtu aiposti hiyo posti na leo kuenea zaidi. Nini maoni yako? Lakini ndio jambo la msingi zaidi, kwa sababu tunaweza tukazungumza mengi na kila mmoja anaweza kawa na maoni yake binafsi, na hii ndiyo ambayo itatupelekea sisi kufahamu ni kwa namna gani game yetu inaenda, mashabiki wana maoni gani na wao wanazungumza kitu gani. So issue ya private jet lakini pia helicopter kwao Konde Gang ama Konde FC wao wanasema hawaoni jipya kwa sababu alishazitumia za kutosha, alishakodi na kuzitumia hapa nchini bila wasiwasi wowote. Maoni yako ni muhimu zaidi, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.